Upande wangu mimi kuna changamoto kidogo kuhusiana na kazi yangu nayoifanya. Kuna vitu ambavyo huwa nafanyiwa na bosi wangu, afu hivi vitu siridhishwi navyo. Na pale napokuwa natamani kuondoka nakuwa nashindwa kwa sababu sina nauli.
Nini ambacho bosi anakufanyia? Anakufanyia vitu gani hivyo bosi ambavyo unaona vimekuwa ni ishara fulani ya vitu hatarishi kwako?
Kuna muda mwingi yeye anakuwa wa kwanza kurudi kazini na mama anachelewa kufika. Mama anakuwa wa mwisho kufika. Kwa hiyo baba akifika kuna mambo huwa ananifanyia ambayo mimi sipendezwi navyo. Unakuta labda muda mwingine labda naweza nikawa nimemwandalia chakula, nikifika pale nikaweka chakula, ananiambia tukae tule pamoja. Naweza nikamwambia kwamba mimi chakula nimeshakula, anasema hawezi kula bila mimi. Mara ananituma kaniletee maji ya kunywa, nitasogeza maji, anaanza kufanya vitu vile ambavyo mimi sipendezwi navyo, kunishikashika kwenye maungo yangu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo. Changamoto nyingine, mama anapokuwa amesafiri muda mwingi huwa ananitaka kimapenzi.
Ishatokea ukamkubalia au akakulazimisha mkafanya hilo tendo?
Sijawahi kukubali, ila nilishawahi kumhakikishia kwamba ipo siku nitafanya hivyo.
Na nini sasa ambacho wewe unafikiria kukifanya kama bosi amekuwa anakufanyia hivi?
Nilikuwa na shida nipate mtu wa kunisaidia kuondoka humu ndani ili niepukane na vitu kama hivyo, kwa sababu hii itakuja kuwa ni shida kwangu. Niliamua tu kumpa ahadi kama nitafanya hivyo, kwa sababu nilikuwa naona ni mtu ambaye ananilazimisha sana. Kwa hiyo ili kuepukana na hilo nilimwahidi kwamba siku fulani tutafanya hivyo. Siku ile sikuwa tayari. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nisaidiwe niondoke na niepukane na swala hili.
Kwa hiyo nini ambacho kinakufelisha kuondoka? Kwani nyumbani wapi na nauli inahitajika kiasi gani kiasi kwamba ushindwe kuondoka?
Mimi nyumbani kwetu ni Ilembula. Nashindwa kuondoka kwa sababu sina pesa ya nauli na mshahara wangu sijapata bado. Ila yeye bosi aliniambia kwamba atanipa mshahara wangu na atanifungulia duka na biashara nyingine, atawasaidia wazazi wangu nikikubali kufanya vile yeye alivyokusudia.
Na uliwezaje kupata kazi hapa ndani?
Hapa hii kazi nilipata, kuna dada mmoja ambaye tulikuwa tunaishi naye Ilembula, ndio alioniunganishia huku. Kwa hiyo aliniunganishia, nikawa nimekuja huku, nikawa naendelea na hii kazi.
Inakuathiri kivyovyote katika utendaji wako kazi au kisaikolojia kuhusiana na hivi ambavyo bosi anakuwa anakutaka kimapenzi?
Ni kweli naathirika kwa sababu nakuwa sina amani ndani ya nyumba, kwa sababu kuna muda nakosa raha kabisa. Mama anaweza akanituma nikawa nashindwa kufanya kitu fulani kwa sababu napokuwa namuona baba nakuwa najisikia vibaya, yale maneno ambayo alikuwa ananipa ni magumu kwangu. Kwa hiyo napata shida, changamoto napata nyingi, sifanyi kazi kwa uhuru, nashindwa kula, yani nakaa ninawaza tu, sioni, yani muda mwingine nakuwa, yani sioni hata umuhimu wa kuendelea kufanya kazi hapa.
Kwa nini sasa usingemwambia huyo bosi wako huyo ambaye ni mama ili aweze kukusaidia pia?
Kwa kweli itakuwa ngumu kwa sababu huyu bosi, huyu mama, yani ni mkali sana. Siwezi kumwambia hivyo kwa sababu najua nikisema naweza nikawa nimejaribia mimi kazi yangu, pia naweza tena nikawagombanisha yeye na mume wake. Kwa hiyo mimi ninachokihitaji nilikuwa napenda nipate mshahara wangu niondoke tu.
Asante.
Sawa.